Kimepinga hatua ya tume ya kuwaajiri wafanyikazi wa serikali nchini PSC kuendeleza tangazo la uajiri wa wasaidizi wa mawaziri kinyume na amri ya mahakama iliyositisha zoezi hilo. Rais wa chama hicho Eric Theuri anataka tume hiyo kufuata taratibu zinazohitajika kupinga amri hiyo. Safina Chieng anaarifu.
Makabiliano ya kisheria kuhusu kubuniwa kwa nafasi ya wasaidizi wa mawaziri yanaendelea miaka 4 tangu nafasi hiyo kubuniwa na Rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Mahakama ilisitisha zoezi la kuwaajiri wasaidizi wa mawaziri Jumatano baada ya chama cha mawakili kuwasilisha kesi ya kupinga zoezi hilo kwa madai kuwa Wakenya hawakuhusishwa ipasavyo. Alhamisi, tume ya kuajiri wafanyikazi wa serikali nchini PSC ilishikilia kuwa tangazo la kuwataka Wakenya wawasilishe maombi yao ya kazi hiyo bado lipo, tangazo ambalo limekosolewa na rais wa chama cha mawakili nchini Eric Theuri.
Anyone who a court order has been made against has a civic duty to comply with that order. But if they disagree, and they have a right to disagree, they need to approach the court to set it aside.
Theuri aidha amewaonya Wakenya dhidi ya kuhusishwa katika zoezi hilo ambalo limekosolewa kisheria.
Until that order is set aside, the members of the public should not participate in violating these court orders, because if they do so, tomorrow, when they are wronged and they go to court, they would have participated in perpetuating a culture of impunity and disregard to court orders.
Chama cha mawakili kilikuwa kimewasilisha kesi ya kupinga zoezi hilo mahakamani kwa madai kuwa Wakenya hawakuhusishwa ipasavyo.
If you are creating an office in public office, in the public service within that framework, then you must inform the public exactly at which stage or where are you placing that office in between these two offices that are constitutionally recognized, so that then the public is able to have a better view and an understanding of it, and question whether it is an expansion of the cabinet through craft or otherwise, and what the financial implication would be, how many positions are being created, and what then would be the impact of the creation of that office to what we call the National Compensation Bill and impact on industrial relations.
Tume hilo linapanga kuteua na kuhoji watakaotuma maombi yao kisha kuwasilisha majina ya watakaohitimu kwa Rais William Ruto. Hatima yao hata hivyo inategemea uamuzi wa mahakama kwenye kesi ya LSK itakayosikizwa tarehe 24 mwezi Oktoba mwaka 2022. Safin Achieng Ouma, Runinga ya Citizen.
Mtazamaji, tunakwenda mapumziko.